Majina anaitwa Hafidh Ali Ramadhan, diwani wa Diambweni. Leo tumekuja hapa katika eneo la uwanja wa Kiembe Samaki kwa ajili ya kushajihisha vijana, nikiwa kama mimi diwani wao hapa pamoja na kiongozi mwingine ambaye yupo hapa leo. Ndo tumekuja kuweka ushindani wetu huu, kuwapa motisha vijana kuona sasa dabi ya Simba na Yanga iliyokuwepo hapa ndani ya uwanja wa Kiembe Samaki Stadium hapa. Leo tunashukuru sana, tumekwenda vizuri mpaka muda huu, hakuna mchezaji hata mmoja aliyepata majeraha makubwa. Watu wako vizuri, timu ziko vizuri, kama tunavyoiona timu ya upande wangu wa Yanga inavyofanya makeke na kuonyesha mpira katika eneo hili.
Labda kama wewe diwani utawashajiisha vipi katika suala zima la michezo?
Mimi kama diwani katika upande wangu wa wadi yangu ya Mbweni, tumejiandaa na mechi nyingi ambazo tayari zimeshapita na leo hii nyingine na nyingine zinakuja. Niombe tu vijana wajipange, wajinoe vizuri, wapige mazoezi kwa wingi ili mradi tufanye mambo yawe mazuri.
Kwanza nataka niwashukuru UVCCM wilaya ya Dimani kwa kuendelea kuungana na vijana wenzao hasa kwenye swala la michezo, kwa sababu kama tunavyojua kwamba michezo ni sehemu moja, sekta muhimu sana katika taifa letu. Kwa hiyo siku ya leo tumeunganika na vijana wenzetu kuangalia michezo mbalimbali. Kulikuwa tuna mchezo wa kuvuta kamba, tulikuwa tuna michezo ya kula mandazi pamoja na mchezo wa mpira. Lakini kama tulivyosema mwanzo kwamba leo sisi tunasherekea mwaka mmoja wa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi, na miongoni mwa vitu ambavyo yeye alivisisitiza na kuahidi ni swala la kukuza michezo. Kwa hiyo sisi tunaungana naye na tunataka tuhakikishie wananchi kwamba tutaendelea kupiga maendeleo.
Kwa majina naitwa Kasim Hassan Amer, ni mwaliko wa siku ya leo. Mimi natokea kwenye baraza la vijana, lakini nimekuja kuwaunga ndugu zangu wa UVCCM wilaya ya Dimani kwenye bonanza lao la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kukaribia kutimiza mwaka mmoja kwenye utendaji wake. Na sisi kwa ni wadau tumekuja hivyo hivyo kuunga mkono kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshafanya mambo mengi, hususan amegusa sana kwenye masuala ya vijana. Kuna uteuzi mwingi tumeona kwa sasa vijana wa Zanzibar wamepata nafasi za kuaminika na wanasaidia taifa hili. Lakini kubwa niwapongeze kwa bonanza ambalo wamelifanya siku ya leo. Bonanza hili limetuchangamsha vijana, na kama tunavyojua vijana ni michezo. Kwa hiyo hii hapa pia wamemsupport Mheshimiwa Rais kusema tunakuza michezo sasa, tunakuza mpira wa miguu ndani ya Zanzibar kupitia bonanza hili. Kwa hiyo niwapongeze sana kwenye hilo, lakini niwaambie vijana tutumie fursa ya michezo kama ni ajira na kama vile vile kuandaa afya zetu, kwa sababu kupitia michezo hii tunajenga afya, lakini vile vile kuna wengine watabahatika watapata kama ni ajira kwao, kitu kama hicho. Mimi niseme hivyo, niwapongeze sana UVCCM kwa kitu alichokianzisha siku ya leo.
Naitwa Richard Omar Alfani, katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dimani. Tunaendelea kuimarisha michezo na kama tulivyojionea katika mitandao kwamba tumesema tumeahidi, na katika mwaka mmoja huo Dr. Mwinyi tumetaka kuona michezo na michezo tunaona jinsi inavyoimarika. Leo tumejikusanya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba, mbuzi tumemweka uwanjani na kuona jinsi gani timu itakayoshinda ili iweze kuondoka na mbuzi huyo. Katika mwaka mmoja huu wa Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mambo yaliyofanyika ni mengi. Sisi tumekuja na kampeni ya Amka na Dimani. Kampeni hii Amka na Dimani tunataka tuyaonyeshe maendeleo mengi yaliyofanywa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho katika mwaka wake huu mmoja na maendeleo aliyokuwa amejikita katika kuyafanya. Sisi tunaendelea kumpongeza tu kama UVCCM wilaya ya Dimani, aendelee na spidi, tunaridhishwa na kazi yake na utekelezaji wake wa ilani kama inavyotolewa na kamati kuu, maelekezo ambayo yamefanyika, lakini tunamuona na spidi anayokwenda nayo. Vijana tumeridhishwa na tunaendelea kumuunga mkono. Tunaona fursa zinapatikana mbalimbali, na baada ya muda mfupi tunajua yale yanofurahisha zaidi yataendelea kufanyika kama yalivyoanza kwa hatua ya awali.
Zungumzia labda nini kilichokuhamasisheni katika suala zima la michezo na kuandaa bonanza ndani ya wilaya ya Dimani?
Swala lililotuhamasisha katika swala la michezo na kuandaa bonanza katika wilaya yetu hii ni kubwa sana na ina vijana wengi, na vijana wengi ni wapenzi wa michezo. Kwa hiyo vijana katika hamasa yao, lakini kubwa ni kilio chao wenyewe. Kwa hiyo tumeona tulifanya hivi, lakini tunatoa wito sasa kwa wabunge na wawakilishi katika majimbo yote kuanzishia ligi za mambo ya mbalimbali katika majimbo yao ili kwenda kuunga mkono ile dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kwenda kuunga mkono michezo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kama tulivyoanza sisi leo katika wilaya hii ya Dimani.
Majina anaitwa Ramadhan Nasoro Mwinyi, ni mwenyekiti wa vijana kutoka tawi la Mitondoni. Siku ya leo hii hapa kulikuwa na mchezo wa mpira wa miguu katika wilaya hii ya Dimani baina ya washabiki wa timu ya Yanga na washabiki wa timu ya Simba. Mchezo huu malengo yake makuu ni katika kumpongeza juhudi zote za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Katika upande wa michezo ninaweza nikasema kwamba michezo ni kitu kizuri sana kuanzishwa hususan kwa chama chetu cha Mapinduzi na taasisi nyingine za kiserikali. Kwa nini? Ni kwa sababu michezo inawaunganisha watu. Michezo inapoanzishwa kwa vijana pia vile vile inawaondoa vijana katika makundi ambayo si rafiki katika jamii. Vijana wanakuwa wanaimarika kiafya kwa sababu watafanya mazoezi ili mradi kushiriki michezo. Lakini pia vile vile michezo ni ajira kwa sasa hivi, hususan mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa kufanya juhudi hizi za michezo hususan kwa jumuiya zetu hizi katika Chama cha Mapinduzi zitasaidia sana kuibua vipaji vya vijana.
Kwa jina naitwa Heli Makame Vuai, kwa jimbo la Kwembe Samaki. Kwa mchezo wa leo unavyoelekea umechezwa vizuri, hauna ugomvi, viongozi wametushirikizia vizuri, wametufanyia mambo mazuri sana viongozi, tunashukuru. Na mama yetu Samia pia tunampa mkono, na kiongozi wetu na rais wetu Mwinyi ametupa umoja katika, ametushirikisha japo yeye kwa hamjahusika, lakini kuna watu amewatuma je kuweka sawa na vizuri, wametokea sawa, ametuwezesha mchezo, umecheza mchezo mzuri sana, mchezo msafi. Viongozi wetu wote wametuletea kila kitu ambacho kinastahili kwenye mchezo. Tunashukuru sana, tuwape hongera sana CCM, wametupa big up sana katika hii mechi ya leo, yani kila kitu wametusaidia yani.
Kwa jina naitwa Abdulaziz Mohamed Saleh, ni mchezaji niliyotokea timu ya mashabiki wa Yanga.
Mchezo unauonaje?
Mchezo unaona mzuri sana na tumefurahi sana kama sisi vijana, tumefurahi tena, tumefurahi sana. Tunashukuru pia viongozi wetu kwa kutuandalia mchezo huu kwa sababu tumefarijika kama sisi vijana.
Labda kuja kwa michezo kama hii vijana nyewe inakushajisheni nini na inakujengeni vipi?
Kuja kwa michezo kama hii vijana inatusajisha, kwanza tunakuwa tunapendana na tunajenga upendo na viongozi wetu waliotuandalia hii michezo, na pia tunakuwa tuna moyo na chama chetu, kwa sababu hakuna kitu kinacho nini kama kufurahisha au kunini, kwa sababu leo tumekuja, tunashukuru viongozi wamekuja jukwaa kubwa, tumefurahi nao, ni kitu kinachotufariji si.